Shirika la Reli Tanzania TRC limezindua safari ya kwanza Dar es Salaam kwenda Kigoma kwa kutumia mabehewa mapya 21 kati ya 22 yaliyowasili nchini hivi karibuni. Katika uzinduzi huo ambao takribani abiria 1500 wamesafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma, mkurugenzi wa shirika hilo Masanja Kadogosa amebainisha kwamba katika msimu huu wa sikukuu hawatopandisha nauli. Aidha, Kadogosa amebainisha kwamba katika msimu huu wa sikukuu Watanzania walio wengi wanakwenda katika sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Hivyo TRC imejipanga kuhakikisha inawahudumia vizuri zaidi ya mwaka jana kwa kutopandisha nauli na kuwaongezea idadi ya safari kutoka mara mbili hadi mara tatu kwa wiki.
Leo kwa treni hii ndio iona hiyo patachukua sio chini ya watu 1500. Na hapo kuna mchanganyiko, kuna mabehewa ya kulala, kuna mabehewa ya kukaa, lakini mengi zaidi ni mabehewa ya economy class ambayo yanachukua watu zaidi ya 80.
Miezi kama ile mipango.
Mpango ya shirika la reli iko mingi sana. Unaona hapo kuna standard gauge. Ile ni kwamba ni sehemu mojawapo ya mpango wa kitaifa. Kwamba usafiri wa reli uwe ni usafiri ambao unaaminika na mtu ambaye anaweza akaja akaondoka. Pengine ukichukua treni, unajua sasa tunaondoa treni moja, labda kuna nyingine zikatokea jioni. Itatakiwa tufikie sehemu kwamba unaondoa treni moja, baada ya saa moja ama saa mawili inaondoka treni nyingine. Tukishafikia hapo kama taifa, hapo itakuwa usafiri wa reli umekaa vizuri sasa. Yes. Kwa sababu ujue kwamba kuna watu wengi sana ambao wanapenda usafiri wa reli, wanapenda, lakini kuna watu wengine hawana namna yoyote, ni usafiri wa reli ndio wanaweza kafika maeneo yao wanaoenda. Kuna wanaopenda, lakini kuna wengine kutokana na mazingira wanaokaa ni lazima waende na usafiri. Lakini kitu cha msingi ni kwamba ukiacha elimu, hakuna mtu ambaye anajua kwamba uhalifu ni criminal. Haipo hiyo mtu. Lakini nafikiri tunapokuwa tunasafiri kama hivi, kuna inspector wetu, sio kama wanasafiri watu, kuna inspector mle ndani, kuna watu waangalizi, kuna watu wanao clean mle ndani. Kwa kazi yao moja hapo ndio hiyo. Kuna wengine tu ni uharibifu, anakuja na kiwembe mtu anakata. Kwa hiyo ni criminal na sio tabia actually, ni criminality. Kwa hiyo sisi siku zote tunasema kama shirika la reli, hii treni sio ya reli, sio ya TRC, ni ya wananchi, ni public transport. Ni yako wewe, wote nyinyi kama waandishi wa habari tuna jukumu la kuelimisha watu kwamba uharibifu maana yake unaharibia taifa lote. Lakini hiyo ni criminal. Mtu ukutwa anakata kiwembe maana yake ni uharibifu na anatakiwa achukuliwe sheria, sio mambo ya kuelimishana. Hakuna mtu ambaye mtu anayesafiri mtu anaweza kaingia na kiwembe akaanza kukata afu anatakiwa aelimishwe. Huyo si mtu wa kuelimishwa. Huyo ni mtu wa kupelekwa gerezani. Fikiri tu jana walitoa timetable yetu ya kwenda kaskazini, watu waingie waje kukata tiketi, ambao hawana smartphone wanaweza kuja kukata tiketi moja kwa moja hapa. Tutajipanga vizuri sana. Tumejipanga, sio tutajipanga. Tutajipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba hakuna pressure ya usafiri kwa wakati wa Christmas. Wala mtu hatumii wakati wa Christmas kuanza kuongeza nauli. Nauli labda ya shilingi 10,000 ikaenda shilingi 30,000. Labda hiyo mtu akifanya hivyo atakuwa ametaka mwenyewe. Lakini si kama shirika la reli tutajipanga kuhakikisha kwamba treni unayoiona kama inavyoenda Kigoma itakuwa inaenda Kigoma, ikishirudi hapa inaenda Moshi. Lakini unajua kuna nyingine tena. Kwa hiyo safari tutaongeza safari, lakini vile vile tutaongeza uwezo wa kuchukua watu wengi kwa mkupuo. Kwa watu panic ya kwamba si kwenda kuanza kutoa rushwa au kununua tiketi kwa bei ya juu, akifanya hivyo atakuwa anataka yeye mwenyewe. Lakini hatutakuwa na upungufu wa usafiri wa kuwapeleka watu wanakotaka kwenda. Labda hiyo ndio kitu ambacho ni cha muhimu zaidi kwa upande wa shirika la reli kwa niaba ya serikali.